Na nani kunako hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation. Utakumbuka kwamba siku ya leo tuna draw ya Azam Sports Federation kwa hatua ya robo fainali, lakini pia hatua ya nusu fainali tutajua kile ambacho kitakwenda kujiri na kuchukua nafasi.
Fundi wako anakwenda upanga kufuma Ndio unaanza sasa hivi kuchezesha.
Kabla ya yote, moja kwa moja kwanza tuelekee kule Niamey, Niger, ambapo klabu ya Simba iko Niger kwa sasa baada ya kucheza mchezo wa pili kunako kombe la shirikisho barani Afrika, na wao wanafuatilia draw.
Yaani unavyoanza utajuaje kuwa leo? Utajuaje kuwa leo? Bila kuangalia utajua?
Tunajiunga na mwenzetu Patrick Raymond Nyembera atujuze kinaga ubaga hali halisi ya mambo ikoje na wao wamejipangaje wakiwa wanafuatilia draw hii kutokea hapa Dar es Salaam, Tanzania.
Kutukaribisha na hii ni kwa mara nyingine tena tukiwa tumepambazua na Morning Trumpet UTV, na sasa tukiwa sambamba kabisa tukiwapata loud and clear hapa Niamey Niger. Nipo hapa na katika kambi ya mabingwa watetezi wa kombe hili la shirikisho Azam Sports Federation Cup, kombe murwa kabisa ambalo lina udhamini wa kampuni ya Azam, na ndio maana likapewa hilo jina la Azam Sport Federation Cup. Na nikueleze tu ukweli ni kwamba wachezaji wengi wako ndani huko kutokana na kuwa na Azam App, kila mmoja akiwa anafuatilia ni nini ambacho kinaendelea, lakini kama ilivyo kawaida lazima tuwe na mtu ambaye amebeba protocol za timu ili aweze kutufahamisha, na iwapo muda utakuwa umeruhusu, basi baadaye tutaweza kuwa na kocha msaidizi kufuatilia yale ambayo yanajiri huko. Ahmed, moja kwa moja kabisa kutoka studio za Azam TV, Ahmed mwenzako akiwa pale studio wakiwa wanafuatilia yale ambayo yanaendelea huku, lakini na sisi tukifuatilia kile ambacho kinaendelea pale katika hatua ya nane bora. Simba wanafuatilia vipi? Wachezaji wanafuatilia vipi? Nini wanachokitaka?
Yes, katika zile timu saba ambazo zimefuzu hatua ya robo finali ya Azam Sports Federation, sisi pale tunamtaka yoyote tu. Kwa hiyo wanasubiri kwa hamu draw hiyo, na wako zao sasa hivi wanapata chai huku wakiwa na Azam App. Wanafuatilia kujua leo Simba Sports imepangwa na nani kwenye hatua hiyo, na tumechelewa kuamka kwa sababu unajua masuala ya ushindi tena ugenini, sare hii.
Tuko kule studio. Studio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tuhesabu kama ushindi ni mbali huku kaka. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuamka mapema kama tunaenda kuokota kuni. Kwa hiyo wako zao saizi wanapata chai huku wanaperuzi ndani ya Azam App, tukisubiri kujua nani amepangwa na Simba na atakayepangwa na Simba ameshatoka huyo.
Atakayepangwa na Simba ni mbona kama ulikuwa unanyanyua mikono, itakuwaje atakayepangwa na Simba?
Atachagua mwenyewe, tutafumba jicho ama tutanyunyiza ama tutapiga ile hatari hiyo.
Lakini ukifuatilia timu zote ambazo zimeweza kufuzu kuingia katika hatua hii zimekuwa na jambo moja au jingine ambalo limeweza kufanya, na tunaangalia kwa utofauti. Najua Ahmed atatujuza pale kwa takwimu kutokana na zile timu ambazo zimeweza kufuzu na kuingia katika hatua hiyo ya nane bora kwa hivi sasa.
Haujakimbia
Kila timu ina la kwake. Nyingine zilianza vibaya katika ligi, lakini zimeweza kuonyesha improvement kubwa hasa baada ya dirisha dogo, na kila timu wanataka na wenyewe kucheza kimataifa.
au ungechukua nini?
Ni kweli kila timu inataka kucheza kimataifa, lakini lazima wajiulize wana nauli. Hii sio safari ya lele mama my brother, ni safari ya mbali. Waulize biashara, wanafahamu ugumu wa haya mambo.
Ile kamera ndogo.
Kwa hiyo wakati wanapambana kuwania nafasi za kimataifa, lazima wajiulize mpunga upo. Lakini yote kwa yote, sisi tuko tayari, na niseme tu Patrick Nyembera kwamba katika hizi timu nane ambazo zimetinga robo finali ya Azam Sports Federation, mnyama Simba ndiye ambaye ameshinda mabao mengi zaidi mpaka muda huu, na ndo timu ambayo imeruhusu mabao machache mpaka muda huu, na ndo timu ambayo ina mfungaji ambaye amefunga hat-trick nzuri. Kuna hat-trick alifunga mchezaji wa Coast, lakini mchezaji wa Simba Chama amefunga hat-trick nzuri. Kuna hat-trick nzuri na kwenye hii michuano ya Azam Sports Federation timu zilizobaki, mchezaji ambaye amefunga hat-trick amekaa muda mfupi sana Tanzania. Chama amekuja Januari hadi kufika Februari amefunga hat-trick. Kuna watu tuko nao muda mrefu hapa nchini tangu Pasaka mwaka jana, Krismasi, mwaka mpya, Valentine Day zimepita zote hawajafunga hat-trick.
Ahmed mwenzako waji na huku huwa haishiwi maneno na kila analoongea ni jipya, lakini kwetu sisi sasa ni kutaka kufahamu kinachoendelea katika studio zetu za Azam TV hapo Tabata. Najua huko na mtu makini sana Baraka Kizuguto ambaye na uhakika anajua kuchanganya vilivyo hivyo vitufe na viweze kutupa kile ambacho mashabiki wa soka Tanzania wanakitaka. Kama kuna lolote kabla hatujawarudisha huko, labda ni nini ambacho ungependa kufahamu Ahmed?
Kwa sasa hakuna la ziada, tarejea tena kwako iwapo tutahitaji kufahamu chochote kile ambacho kitakuwa kinajiri. Bila shaka utatusogezea taarifa zote muhimu ambazo zinahusiana na klabu ya Simba na soka la Tanzania kwa ujumla wake. Lakini kwa sasa tuseme asante Patrick Raymond Nyembela. Naam, ni mwenzetu huyo Patrick Raymond Nyembera tukiungana naye kutokea Niamey, Niger, ambapo Simba jana walipata sare ama sare ya bao 1-1 ugenini, miongoni mwa sare ambazo zimeifanya Simba kukaa kileleni mwa msimamo wa kundi D. Sio story kwa sasa, turejee kwenye story kubwa ambayo inasubiriwa na mashabiki wengi sana wa mchezo wa kabumbu, hasa kuna michuano ya Azam Sports Federation. Hapa na mkabidhi kijiti Baraka Kizuguto walau awasalimu watazamaji ambao wanafuatilia matangazo haya mahali kokote pale walipo, lakini nimtambulishe pia ambaye tutakuwa naye siku ya leo Hussein Suedi, ambaye atakuwa na kazi ya kufanya pale kutuambia nani atakuwa uwanja wa nyumbani na nani ambaye atakuwa ugenini, lakini pia atatujuza kwa kina kabisa kwamba mechi namba ngapi, namba ngapi na namba ngapi ambazo zinakwenda kuanza na kile ambacho kitajitokeza. Lakini Baraka Kizuguto ndo atakuwa na kazi kubwa sana. Mimi nitakuwa na chechawiza tu kidogo kugusa hapa na pale kuona mambo yanakwenda sawa sawa mithili ya sahani na kawa. Karibu sana Kizuguto.
Asante sana Ahmed, shukran.
Ndio, na tumekutana kwa mara nyingine.
Ndio tumekutana kwa maana ni ya mwendelezo wa kombe la shirikisho almaarufu kama Azam Sports Federation Cup.
Azam Sports
Tukiwa tunakwenda kwenda, tumetoka kwenye wengi, tumebakia kwenye wachache.
wachache, timu 8
Tunaongea sasa, tuna timu nane. Timu nane lazima tukapate timu nne, timu nne tukapate wawili, na wawili mwisho wa siku wacheze apatikane mmoja ambaye atapeperusha bendera ya nchi katika mashindano ya kimataifa.
Na ziko taarifa draw ilikuwa inanisubiria mimi nirudi ndio ichezeshwe.
Naona kwa sababu taarifa za awali tulicheza draw ya mwisho ilikuwa ni tarehe 17 Januari na leo ni tarehe 21 Februari, lakini nasikia kipindi chote wakati shindano linaendelea, basi wewe mwenye jambo lako hukuwepo.
Ndio. Na siku tatu.
Wanasema mwananzengo hukuwepo kwenye nyumba. Kwa hiyo imekuwa ni bahati na faraja tena kukutana na mwananzengo kwenye nyumba hii, na kama ambavyo unasema tuko sako kwa bako, tutaendelea kwa.
Ndio. Sako kwa bako.